Gangana Info Channel. Subscribe now.
Yeah, inaitwa Fainali Uzeeni kutoka kwa African Stars, Twanga Pepeta. Bila shaka utunzi wake Ali Choki huyo enzi hizo ilikuwa ni utunzi wa nani huo?
Sio Ali Choki, ni Jessica Chale.
Jessica Charles. Ah, bana. Leo tuko na mama mwenyewe leo. Mama kenda wrong hela sawazisha tu hapo. Jessica Charles ndio ambaye ametunga huo wimbo na wakashirikiana na wenzao kutoka Pepeta wakatoa sauti tofauti tofauti na wimbo ambao umefanya vizuri. Nasikia ni moja kati ya wimbo ambao naupenda sana mama, wa Fainali Uzeeni.
Yeah.
Kwa nini inakuwa Fainali Uzeeni ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye playlist yako ambazo unazipenda?
Na wewe inakugusa vile vile unapofanya kazi yako hapa TBC, fanya kwa umakini na usevu hicho kidogo unachokipata.
Kwa sababu Fainali Uzeeni.
Yeah, tutakuuliza baadaye.
Tupo na Asha Baraka. Ni kipindi gani Twanga ilikuwa mambo mazuri kabisa kifedha na kila kitu?
Kwanza mimi niseme kabla hujaniuliza maswali. Unajua nimekuingilia moja kwa moja, nimeingia moja kwa moja kwenye kipindi bila kuwasalimia wadau na kuwapongeza. Kwanza niseme niwapongeze TBC.
Sawa sawa.
Mimi ni kwa mara ya kwanza naingia katika hii studio mpya ambayo ni TBC FM kama sikosei.
FM. Ndio.
Nimpongeze na mkurugenzi wa TBC. Nilikuwa nafikiri ni kistudio cha utani utani, lakini nimekuta kumbe serikali nayo imeifanyia haki TBC na imefanyia haki hii studio. Studio na vitu na vifaa vya kisasa.
Ndio.
Imependeza na ina vijana ambao najua hawa wakisimama wakitaka mziki wa dansi ukue watausimamia na mziki wa dansi utakuwa, kwa sababu studio yote ni watoto wangu ambao nimewakuta hapa, ambao leo naona watanihojihoji maswali, lakini wote ni vijana watupu na ni watoto. Kwa hiyo naipongeza TBC FM.
Tunashukuru sana mama, tunashukuru sana.
Iendelee.
Sisi tulikuwa tunakusubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye leo tumepata nafasi hii. Ni muda gani ambao Twanga ilikuwa iko vizuri kwa kila kitu?
Twanga iko vizuri siku zote bwana.
Kweli? Amna, kuna muda fulani ilikuwa kuna historia fulani hivi.
Kweli. Ni kwamba tunaweza tukasema tu kwamba kuna wanamuziki wengine nguli waliokuwa katika Twanga Pepeta, Mwenyezi Mungu amewachukua mbele ya haki. Kwa hiyo utakuta kidogo mtu anaweza kusema Twanga ya sijui hivi hivi, lakini ni wimbi, wanamuziki wanaingia wanatoka, ni kama vile watangazaji, leo yuko huku, kesho huku huku, au watu wa magazeti, kila mtu anaangalia maisha yake anaenda vipi.
Huyu kesho
Lakini na wanamuziki wengi pia ambao walikuwa mchango wao ndani ya Twanga Pepeta, na wengine walikuwa wameenda nje ya nchi. Marehemu Banza Stone ametangulia mbele ya haki, ana mchango wake mkubwa.
Banza
Amigolas ambaye alitunga wimbo wa Aminata naye alitangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu
amchukue amweke mahali pema peponi.
amweke mahali pema. Unaona, ukiangalia na safu ya wanenguaji au mpiga tumba ambaye alikuwa na MCD, utamwona na yeye ametangulia mbele ya haki.
MCD.
Ukimwangalia marehemu Aisha Madinda na Mwatumu na
Kwa hiyo ni wakati ambao wale wasanii wote walikuwepo.
kuna walikuwepo
Ndio ulikuwa ni wakati mzuri zaidi pale, ndio ulikuwa pazuri sana.
ambao walikuwa ni wote wameipamba ile Twanga Pepeta ikawa imesimama.
Na ilikuwa ni balaa kweli kweli
Lakini watu wanaweza wakaangalia tu, hawataangalii kwamba kuna wasanii ambao pia Mwenyezi Mungu amewachukua. Wanaiangalia, hawazungumzii hao, hawazungumzii, lakini pia hao walikuwa na mchango wao mkubwa sana ndani ya Twanga Pepeta.
ya Twanga.
Ukimchukulia ambaye ni meneja wa Twanga Pepeta na ni mwanamuziki ambaye alikuwa amebeba Twanga Pepeta sana, Abuse Mwando, marehemu Abuse Mwando, naye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana.
Tunaogopa kidogo.
Unaona?
Umetaja wanamuziki wengi sana wametangulia mbele ya haki, wametangulia mbele ya haki, mpaka unaona mbona kama Twanga imeisha sana hivi, imesikitisha. Na pokati alisema mengi sana, labda nini ambacho kilikuwa kinaondoa wanamuziki wengi sana Twanga hivi?
Kwa mfano namchukulia Abuse Mwando ambaye alikuwa ndio meneja wa Twanga Pepeta, yeye alipata ajali wakati tunatoka kwenye onyesho Mbezi Beach. Alipata ajali, alikuwa kwenye pikipiki, kwa hiyo aligongwa na alifariki hapo hapo. Na huyo ndio alikuwa msimamizi mkuu wa Twanga Pepeta. Nilikuwa wala sifanyi kazi kubwa sana alikuwa anaifanya yeye marehemu Abuse Mwando. Na ukimwangalia Abuse Mwando alikuwa ni mwanamuziki ambaye pia kaishafanya kazi ya muziki wa dansi kwenye taasisi, na pia alikuwa ameshafanya kazi kwenye Daily News.
Gazeti.
Unaona, kwenye gazeti la serikali.
Kwa hiyo
Lakini kuna mengine yalikuwa yanasema hapa Mama Asha Baraka. Kuna kipindi watu wakisema Twanga bana, ugonjwa wa ukimwi umeua wengi sana pale. Hiyo lina ukweli kiasi gani?
hapana, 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 hapana. Mimi nafikiri wanamuziki wangu wako makini sana.
Na darasa hilo kwa kwenye sanaa ya muziki lipo
Ni lipo lipo, tunawaonya, hata tumewaonya, tunawaonya.
na mnawaonya kwa sababu kuna ustaa baadaye na madhara yapo.
Sisi tunapofanya pale muziki wa dance kuna vitu chungu mzima. Kwa bahati nzuri tu, au niweze kusema kwa bahati mbaya, hao wamefariki katika vipindi tofauti tofauti sana na kwa matatizo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, sio tatizo moja.
Hapa
Uliwezaje kukaa na mastaa wengi kwa kipindi fulani? Unakuta safu ya uimbaji kuna mastaa zaidi ya watano, upigaji tumba, gitaa. Uliwezaje kukaa nao kwenye bendi moja na nyingine? Maana ulikuwa na bendi tofauti tofauti, lakini kwenye bendi moja kulikuwa na mastaa wengi sana. Uliwezaje kukaa nao?
Nilikuwa na cope nao kwa sababu kipindi kile hata mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuajiriwa, nilikuwa mfanyakazi wa shirika la bima la taifa, na kwa sababu kipindi kikubwa sana nilikuwa ni mwana sports. Nilikuwa nacheza netball, nilikuwa
Mpaka watu wanacheza netball hapo.
nakimbia riadha. Watu wanaweza wakashangaa. Nilikuwa nakimbia riadha na mulimu timu ya mpaka timu ya taifa nimekimbia mita 100 na 200.
Umekimbia.
Kwa hiyo nilikuwa mkimbiaji mzuri. Kwa hiyo
Usain Bolt wa kike ulikuwa unashinda, lakini hapo ulikuwa unakimbia tu unashiriki.
alikuwa anashinda. Ulikuwa lazima ujipange kutaka
Ulikuwa unatumia dakika ngapi kwa mita 100?
mita 100 nilikuwa nakimbia,
Dakika moja mbili hivi?
hapana, ni second zile tunatumia na second 9 na pointi fulani ulikuwa nakuwa.
Au zilikuwa zinazidi hata 6? Hiyo si wa dunia wewe sasa wewe. Huyu sasa la Usain Bolt.
Tuna viwango vyetu na sisi hapa. Nilikuwa kwenye kiwango unajua ukiwa unakimbia mita 100 zile unakimbia mpaka unakuchukua timu ya taifa unakaribia sekunde 10 zile. Unaona na wakati ule watu walikuwa wanafanya vizuri. Wewe mwenyewe umemwona juzi, ni sema na mimi nichukue hichi kipindi kumpongeza kakaangu Filbert Bayi.
Bye.
Unaona haja rekodi yake haijavunjwa.
Haijavunjwa miaka karibuni 40.
Kwa hiyo kipindi kile ambacho mimi nakimbia riadha, mimi nakumbuka alikuwa anakimbia riadha, maana nimekutoa kidogo kwenye mziki ili mtu ajue historia yangu.
Tujue na wewe.
Wakati nakimbia riadha mimi, kwanza nilikuwa nakimbia sina viatu. Kiatu changu cha kwanza ambacho ni Sparks ya kukimbilia mita 100 aliniletea Juma Ikangaa wakati huwa anakimbia Japani.
Alio washikaji zako wote wala riadha tu wewe.
Ya, alikuwa anakimbia Japani huko. Anakuja uwanja wa Taifa anaona hawa wanakimbia kimbia hawa, tunachukua raba tunavua tunaweka pembeni, kwa sababu raba hizi za kawaida huwezi kukimbia ukasprint kwenye mita 100 huwezi. Lakini yeye mwenyewe sikumbuki kama Juma Ikangaa, nakumbuka kama aliwahi kunisaidia mimi.
Anaweza akakumbuka.
Huo wanasahau.
Kwa hiyo ina maana miguu yako itakuwa imechanika chanika Mama Asha Baraka.
Miguu yangu iko fresh kabisa.
Hem, tuonyeshe miguu yako.
Hii hapa.
Vua kabisa hapa.
Mguu wangu umelema.
Utakuwa umechanika bwana, umekimbia bila viatu.
We, unakimbia pale kwenye kusprint zile mita 100. Unaona? Huwezi kuvaa raba.
Ni kweli.
Unaona? Huwezi kuvaa raba. Na mimi sikimbii marathon. Kwa hiyo raba natumia kwenye mazoezi, lakini kipindi kile huwezi kutumia raba kukimbia mita 100, bora ukimbie bila viatu.
Bila viatu.
Lakini ukivaa raba kwanza uta hatari ya kuvunja enka, alafu utashindwa zile mita 100. Ile Sparks inakuwa na vyuma vispoke vidogo vidogo mbele, sio nyuma huko. Kwa hiyo lazima vile vidole vyako vibend vya miguu ambavyo vinakupa support ya kwenda mbele.
Vinyanyuke kidogo. Kimbia. Twanga Pepeta ni nini kwako?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yeah, inaitwa Fainali Uzeeni kutoka kwa African Stars Twanga Pepeta. Bila shaka utunzi wake Ali Choki huyo enzi hizo ilikuwa ni ilikuwa ni utunzi wa nani huo?
Sio Ali Choki, ni Jessica Chale.
Jessica Charles. Bana. Leo tuko na mama mwenyewe leo. Mama kenda wrong hela sawazisha tu hapo. Jessica Charles ndio ambaye ametunga huo wimbo na wakashirikiana na wenzao kutoka Pepeta wakatoa sauti tofauti tofauti na wimbo ambao umefanya vizuri. Nasikia ni moja kati ya wimbo ambao naupenda sana mama, wa Fainali Uzeeni.
Yeah.
Kwa nini inakuwa Fainali Uzeeni ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye playlist yako ambazo unazipenda?
Na wetu twende tutafute nyimbo zetu. Sasa tunatoka vipi wakati huo bendi za Kikongo ndo zimeshika.
Na pale kwenye Twanga ya mwanzo Ali Choki na Banza Stone walikuwepo mwanzo kabisa wenyewe, ama nani alitangulia?
Alitangulia ni Banza.
Aha, okay.
Sasa wakati huo ile bendi ilikuwa na Banza, Deo Mwanambilimbi, Luiza Mbutu, Jessica Chale, Robert Hega, Mtu mmoja mwezi sijui kama mnamkumbuka, maana itakuwa mtu anaitwa Bob Gad William.
Ukimtaja jina tunaweza tukamsikia.
Anapiga sana nyimbo za kizungu. Ni mbaba, kwa sababu hizo alikuwa ni mbaba.
Yeye alikuwa anapiga nini? Au alikuwa anaimba?
Anaimba na kupiga gita.
Aha, ndio ile kuimba nyimbo za watu, naye labda Bob huyo ndio mlikuwa mnamtumia kwenye zile nyimbo za nje sana.
Yeah. Nafikiri anaweza kuwa ananisikia, yupo hapa mjini lakini sijamuona, ila atakuwa ni mtu mzima, Bob Gad William.
Mzima atakuwa bila shaka.
Na yeye mwanzo ndo alikuwa kiongozi wa bendi.
Kwa hiyo baadaye ndo wakaja hao wasanii wengine. Kulikuwa na mtu labda Twanga anapata mafao zaidi ya wenzake kupitiliza. Star labda mmoja hivi huyu inabidi tu.
Wakati tunaianza Twanga ile, huwezi amini. Wanamuziki, nimegundua kitu, wanamuziki woga wanatoka kwenye mafanikio. Kwenye shida hawatoki. Kama kuna shida hawatoki. Si unaona sasa hivi tuna shida lakini wanamuziki wapo. Ngoja tuanze kupata hela. Wakipata hela sasa vichwa ndio vinakuwa vikubwa, ndo anajiona sasa mimi nishakuwa star, hela inaingia, ngoja nitoke katafute kingine.
Unakuwa
Lakini kwenye shida hawatoki. Wakati huo tumeanza tulikuwa tunapata shilingi ngapi? Kila mwanamuziki alikuwa anapata nafikiri shilingi 3,000.
kila baada ya show.
Au buku.
Bana. Sasa hivi kweli buku nakubali.
Kwa sababu tulikuwa tunalipwa wakati mwingine tunalipwa 20,000 mpaka 30,000. Wakati tunataka tutoke. Na hizo hela zilikuwa sio za kiingilio, zilikuwa ni sio mkataba.
Mkataba labda.
Wa mimi nilikuwa nafanya nacheza netball Railway Club. Kwa ile Railway Club ilikuwa ni club pia ina wanachama wake, pamoja ile eneo ilikuwa ni la shirika la reli. Lakini ilikuwa na members. Sasa kwa sababu nilikuwa natumia viwanja vile kucheza netball na mazoezi, wale members wakawa wamenizoea. Na wakati na ile bendi inaanza, tunaenda sasa kwenye mziki wa kutoka kwenye hoteli kuja kwenye mziki wa mtaani wa kupambana na soko.
Kwenda mtaani.
Ikabidi niwaeleze wale kama kaka zangu. Nikamwambia sina mali hata wana mziki wa kufanya onyesho. Akaniambia walete, tutakuwa tunachanga hapa wanachama.
Hakuna ugumu wowote kwa mwanamke, labda siri anatakiwa afanyaje mwanamke labda?
Kwanza ni kujituma, alafu na kuondoa oga. Alafu ujue kitu gani unataka na kitu gani unakisimamia. Nasema mimi naamini kwamba mwanamke akiamua lake hawezi shindwa.
Tunasikia hivyo kwamba mwanamke kweli.